Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kwa mara nyingine tena uko karibu hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Siri za Bongo. Sasa nataka nizungumzie au nikuhoji wewe mtazamaji kuhusiana na huyu Q Boy Msafi ambaye alikuwa anafanya kazi pale WCB zamani kabla hajaondoka. Alikuwa anafanya vyema, alikuwa ni mwanamitindo au alikuwa ndiye alikuwa akimvarisha msanii Diamond mavazi yote alikuwa anapiga kwenye stage, basi huyu jamaa ndiye aliyekuwa anamsababisha apendeze. Mbali na huyu na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya huyu jamaa kwenye mziki wake Diamond au kwenye video zote za Diamond kabla hajaondoka, Q Boy alikuwa anafanya anamwandalia mavazi, anamdesignia staili zote za mavazi, lakini pia hata mitindo ya kunyoa bado alikuwa anafanya huyu jamaa, kwa sababu kipaji chake bado ni kunyoa, lakini alikuwa ameweza kuingia kwenye swala zima la mitindo na mavazi. Kwa hiyo alikuwa anamsimamia msanii Diamond kwenye shughuli yake yoyote atakayokuwepo, basi huyu jamaa ndiye alikuwa anamwambia bwana brother, vaa namna hii au tokelezea katika mchongo huu au katika mtindo huu, basi huyu jamaa ndiye alikuwa anafanya huo mtindo hizo mambo. Baadaye akaweza kupalanganyuka na akaondoka hapo WCB, lakini kwa sasa hii alikuwa anafanya mziki wake, akaenda naye akakaa, nafikiri takribani toka ameondoka WCB ni mwaka mzima umepita, kama sio mwaka basi mwaka mmoja na zaidi umeshapita, lakini kwa sasa hivi anaonekana akilia na akiomba msamaha kwenye baadhi ya media, kitu ambacho kwa mimi binafsi nimeweza kujiuliza kwamba je, huyu jamaa anachokifanya ni sahihi au sio sahihi? Vipi kwa mtazamo wako wewe, ambapo anakuwa analia kwenye media, analia anatoa machozi kwenye media lakini sijui kama ameweza kwenda kuomba pale kwenda kumwomba msamaha huyu jamaa au kwenda kuomba msamaha kwenye timu nzima ya WCB. Sidhani kama ameweza kufanya hivyo na wakamkatalia, lakini bado kuna question mark ambayo imekuwa inazungumziwa hata kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiwa wakihoji kwamba atakusamehe vipi huyo msanii Diamond Platnumz, kwa sababu endapo tu au kwa sababu hata baba yake tu ambaye ni mzazi wake, ndugu yake wa damu ameshindwa kumsamehe, Q Boy atakusamehe vipi? Hayo ni maswali ambayo ameweza kuhoji baadhi ya watu kwenye social media mbalimbali ambazo alikuwa akionekana akilia akitoa machozi na vitu vya namna hiyo. Vipi mtazamo wako wewe mtazamaji? Dondosha maoni yako kuhusiana na Q Boy kutoa machozi kwenye media. Ni sahihi kwa mtoto wa kiume kufanya hivyo? Analilia WCB kama pale ndo kwao. Vipi maoni yako wewe mtazamaji? Niandikie maoni yako hapo na zungumziaje hili swala. Ulikuwa na mimi Hamza Dati, karibu tena kwa sababu hapa ndipo tunapokuletea chai zote za burudani. Basi usisahau kusubscribe kupitia hii channel. Asante, bye bye.